Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu. Tafadhali leo naelekeza namna ya kupunguza tumbo peke yake pamoja na mikono. Kama we mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuiweka all, ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza wale ambao wana matumbo sugu, matumbo ambayo wamejaribu kila tiba ya kunywa yameshindikana, hayataki kupungua tumbo, aidha liwe tumbo kubwa tu au liwe tumbo ambalo limekatika katika au liwe tumbo linaoning'inia kwa chini. Njia hii ni nzuri sana. Pia wale ambao wana matumbo ambayo yamelegea, yani unakuta manyama yamelegea, pia njia hii husaidia sana kufanya tumbo lako liweze kukaza vizuri kabisa kwa kutumia njia salama na ya asili. Pia hii njia inasaidia kupunguza mikono, wale mikono yao iliyolegea legea, nitakuelekeza namna ya kufanya. Kwa hiyo endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyopunguza tumbo lako pasipo kutingisha mwili wako. Yaani mwili wako unabaki hivyo hivyo, ila tumbo linapungua na mikono inapungua kabisa yani. Hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyopunguza tumbo lako na pia utakavyopunguza mikono yako. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na plastic wrap kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Plastiki hii ni nzuri sana. Kwanza inasaidia sana kuleta joto katika tumbo. Pia inasaidia sana kuweza kuyeyusha vizuri kabisa mafuta ambayo haihitajiki, kwa sababu italeta joto na ile joto itasaidia kuleta jasho katika ile sehemu ambayo inakusumbua unene. Baada ya kupata hii plastic wrap yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kuna kitu utapaka, nitakuelekeza mwisho wa video hii kitu gani utapaka kabla hujaanza kuifunga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupaka vizuri kabisa, tafadhali utaanza kuizungusha katika tumbo lako na hakikisha uwe umevua shati yako, yani tumbo lako linakuwa empty kabisa jamani. Unavua vizuri kabisa, unazungusha vizuri kabisa plastic wrap yako kama jinsi ambavyo mimi najaribu kumzungusha hapa huyu mtu ili nikuonyeshe namna ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Je, unahitajika kuzungusha mara ngapi? Kuzungusha unahitajika kuzungusha kuanzia mara 4 mpaka mara 5. Yaani kutengeneza lile joto liwe ringi, yani liwe jingi, na kuweza ile sehemu kupata joto na kuweza kupungua vizuri kabisa. Kwa hiyo ngoja tuzungushe, nadhani tutakuwa na namna ambavyo ninavyozungusha. Hakikisha kuzungusha sehemu ambayo exactly unahitaji ipungue. Yaani usije ukazungusha mpaka kwenye shape ukapunguza mpaka shape yako, hapana. Utapunguza tu sehemu ambayo wewe unahitaji kupungua, na unaona mimi ambavyo ninavyozungusha plastiki yangu hii kama jinsi ambavyo unaona hapa, na ukaze vizuri kabisa. Yaani hakikisha umekaza vizuri kabisa yani. Haya, baada ya kuwa umemaliza vizuri kabisa, umemaliza kuzungusha, utaikata plastiki yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi naikata. Unaweza ukatumia mkasi, ukatumia kiwembe, ukatumia kisu. Mimi kwa mimi naomba nitumie tu mkono ili kusudi turahisishe mambo mengi. Baada ya hapo, nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo nimeiweka hivi katika tumbo, jinsi nilivyoizungusha na jinsi umeona kabisa tumbo letu lilivyokuwa dogo kabisa, na tutaisawazisha vizuri kabisa na tutaona jinsi gani ambavyo itakavyoweza kushika ngozi yako vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kabisa kuweza kufunga plastiki yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa ni kitu kimoja. Unaweza ukakaa nayo kwa muda ambao wewe unautaka, hata lisali moja, mawili, matatu, inategemea na wewe muda wako ambao uko nao. Lakini pindi hujaanza kukaa nayo, utaanza kufanya kama hivi. Wale ambao wana manyama pembeni, utakuwa unaenda upande huu na upande huu, na utakuona jinsi huyu anavyoenda, anaenda pande zote kwa ajili ya hizi nyama ambazo ziko huku pembeni, hapa maeneo ya pembeni ambazo zimejikatakata ziweze kupungua na kuweza kunyooka vizuri kabisa, yani zinaondoka kabisa hizo nyama ambazo ziko pembeni zilizoning'inia. Kwa hiyo utafanya hivyo maybe mara 10 au unaweza ukafanya mwenyewe kadri ambavyo unavyoweza wewe.
Na baada ya kufanya hivyo utakuwa unafanya kama hivi ili kusudi kuweza kuinamisha tumbo lako liweze kupungua kwa haraka zaidi na kulitengenezea tumbo lako joto jingi na liweze kutoa yale mafuta ambayo hayahitajiki kwa sababu halipati upepo, linapata joto. Kwa hiyo hapa tunaunguza mafuta. Kwa hiyo utakuwa unaenda kama jinsi hivi unavyomwona huyu ambaye anavoenda, basi na wewe utaenda hivyo hivyo. Uwe mwanamke, uwe mwanamme, utafanya hivi hivi. Kwa hiyo pia unaweza ukafanya njia nyingine kabisa ambayo unahisi kwako ni rahisi, sio lazima ufanye kama hivi. Kwa hiyo hayo ni mafuta ambayo utatakiwa kupaka kabla haujaweza kuweka plastiki yako hii hapa. Kwa hiyo hapa kuna plastiki na pia kuna haya mafuta ambayo vinaenda pamoja. Kwa hiyo utapaka haya mafuta alafu utazungusha na hii plastiki yako kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo yako. Ndani ya siku 5 tu tumbo yako itakuwa imebadilika. Yaani utaona mabadiliko wewe mwenyewe na utakuja kusema hapa hapa katika comment kama tumbo yako yote imekwisha na sasa hivi hauna tumbo kabisa. Sasa tunaingia katika upande wa mikono. Wale ambao mna minyama ambayo inaning'inia katika mikono, wale ambao mna mikono mikubwa sana jamani, nadhani utakuwa unaona katika maeneo hapa unakuta kuna mtu pametepeta sana sehemu hizo, pametepeta sana. Kama pametepeta sana sehemu hizo au mikono yako haijanyoka vizuri na unahitaji kunyoosha mikono yako vizuri, utachukua haya mafuta ambayo mimi nayapaka hapa katika video yangu. Ni mafuta haya, ni mafuta ambayo ya viski tu ya kawaida. Utapaka kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi napaka hapa, na utaweza kumasaji katika mkono wako sehemu yote ambayo unahitaji ipungue. Kwa hiyo utamasaji kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10. Inategemea na wewe, na hakikisha unayaweka mengi kidogo ili kusudi kuweza kutengeneza lile joto ambalo linalohitajika. Unaisikia kabisa, yani ukipaka unaisikia vizuri, yani haswa kabisa. Baada ya kumaliza kupaka vizuri kabisa mafuta yako haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa tutachukua plastiki yetu kama kawaida ambayo nimekuambieni, plastiki ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza joto katika mwili na kuweza kuyeyusha mafuta yote ambayo hayahitajiki. Kwa hiyo utaichukua kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na pia utaanza kuizungusha taratibu. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo utakavyotakiwa kuizungusha. Kwanza yenyewe utaiona kabisa inashika vizuri kabisa kwenye mikono, yani mikono yako itashikwa vizuri kabisa kama ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo mikono yangu ilivyoshikwa. Kwa wewe ambao unahitaji kupunguza mikono, kuna ambao hawahitaji kupunguza jamani. Kama unahitaji kupunguza it's okay. Ila kama unahitaji kupunguza mikono yako, ndio njia ambayo nzuri ambayo unahitajika kupunguza mikono yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi nazungusha mkono. Hakikisha usishuke mpaka huku chini hapa kwenye hii pingili. Yani wewe concentrate sana katika ile sehemu ya juu ambayo unahisi imekuwa kubwa sana inaning'inia. Kwa hiyo pale ndio utakapozungusha mara nyingi sana. Sasa utakuwa unaona jinsi ambavyo mkono wetu ulivyo. Ukiuangalia vizuri utakuwa unauona tumeuzungusha sehemu zote na tumeubana vizuri kabisa, na ukiuona unauona umenyooka kabisa yani. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa umemaliza kuzungusha hiyo plastic ambayo uko nayo, unaweza ukaanza kufanya mikono yako up and down, au unaweza ukafanya hivi taratibu kabisa, au unaweza ukafanya hivi, yani kama unaichezesha ili kusudi kuweza kuleta lile joto na kuweza kufanya yale mafuta ambayo hayahitajiki yaweze kuyeyuka vizuri kabisa. Na utakuwa jinsi huyu ambavyo anavyofanya jamani, na wewe ndio unatakiwa kufanya hivyo hivyo. Leo nimeona niwaelekezeni kwa matendo, kwa sababu nikiwaelekezeni hivi hivi mtakuwa hamnielewi kitu gani namaanisha. Baada ya kuwa umemaliza kufanya mazoezi yako, umekaa nayo mfano lisali moja mpaka masaa mawili. Ukishamaliza masaa yako mawili ukajiridhisha kwamba ni tayari sasa umeshamaliza, yani mkono wako usha kuwa okay, utabidi ufungue hii plastiki yako, kwa sababu plastiki ambayo umeiweka hapa yenyewe inaenda kutengeneza joto. Ukifanya mazoezi joto linazidi kutembea. Ukishindwa kufanya mazoezi unaweza ukatembea ukawa kwa hiyo mwanamke utaosha nayo vyombo, utafanya zile shughuli zote za ndani ambazo uko nazo ili kutengeneza ule ubize wa kufanya mwili wako uweze kuchemka wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaitoa plastiki yako, ngoja tuitoe alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Hii hapa tunatoa plastiki yetu. Sasa tutakuwa na jinsi ambavyo mimi natoa plastiki yangu. Imekuwa ngumu kidogo lakini hatuna jinsi, lakini lazima tuitoe jamani. Ya Tayari tumeshatoa plastiki yetu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na nilivyotoa. Nadhani tutakuwa kuna utofauti mkubwa kabla na baada. Nadhani tutakuwa kama vile mkono wetu umekuwa kama una jasho, na hii hatujaiweka masaa mengi, yani tumeifanya ndani ya dakika mbili, dakika mbili hizo hizo tumefungua. Lakini wewe ambao utakaa nayo muda mrefu utaona kabisa jasho linachuruzika, yani linatoka jasho kabisa yani. Kwa hiyo utakuwa unadhani, utakuwa unaona jinsi ambavyo unavyofanana. Na baada ya hapo utaenda kuosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu ili kusudi kuweza kufanya ile kutoa haya mafuta yatoke katika mwili, na pia kufanya ile sehemu kuweza mafuta yale mafuta ya mwili pia ambayo yamekaa pale yaweze kutoka vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia sana. Na pia katika tumbo lako ukiona sasa hivi mimi I'm ready kwa ajili ya kufanya shughuli zangu zingine. Kinachofuatia sasa pia utaweza kuitoa hiyo plastiki yako ambayo umeifunga katika tumbo lako hilo. Yaani ni vitu ambavyo ni simple sana lakini vinasaidia sana. Yaani ndani ya siku 5 utadhani utaona mabadiliko ambayo unadhani utakuwa unaona. Hii hapa nimepata ni plastic na mafuta yake ambayo mimi pia kwangu mimi huwa naziuza. Unapata vyote kwa jumla, package nzima unaipata hii package yake nzima na kitu kingine, na zawadi pia utapata. Package nzima pamoja na zawadi mimi nauza. Ukija private unaweza pia ukaipata kwa wale ambao wanaishi Tanzania wanaipata. Na wale ambao wako nchi za jirani pia wakinunua hii package wanaipata. Lakini kama wewe pia utaweza kuipata hapo ulipo pia ni okay, unaweza kununua. Hii hapa inaitwa Visc na iko inaitwa plastic wrap. Kwa hiyo ina majina hayo. Kwa hiyo unaweza kununua kwangu au unaweza kununua sehemu yoyote ile ambayo itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kupata hivi vitu ambavyo nimekutajia hapa katika video zangu. Kwa hiyo inasaidia sana kupunguza tumbo, inasaidia sana kutoa yale manyamanyama, inasaidia sana kuondoa lile tumbo ambalo ni bishi ambalo halimegoma kutoka. Alafu sasa ukichukua hivi kwangu nitakuelekeza na kitu gani ufanye na kitu gani utatumia. Kwa hiyo ndani ya siku 5 mabadiliko lazima uyaone ya tumbo yako kwa kutumia njia hii ya asili kabisa. Kwa hiyo just keep in touch, uje kwangu au uende kwa mwingine. Kwa hiyo wewe tu unaweza ukaamua. Mimi namba yangu ni 0764112318. Njoo private kwenye WhatsApp yangu. Kama unahitaji mzigo huu utajipatia kwa shilingi 25,000 tu, pamoja na maelezo kibao. Yani utapata na somo zuri ambalo litakusaidia na tumbo litaisha kabisa yani. Mimi nawapenda sana na thank you for supporting me, na nakuomba nikuombe kitu kimoja, subscribe, shika alama kengele, iweke katika sehemu iliyoandikwa all, pia like video yangu kama utakuwa umependa. Jina langu mimi naitwa Cute, kila siku nawaambiaga. See you next time. Bye bye.